Maklare.
Jamani, vigelegele, vigelegele. Inaingia kidole.
Yeah!
Make some noise.
Tarehe ya leo nadhani Wolper ataiandika kwenye kitabu chake cha kumbukumbu, kama ni diary au kitabu gani anajua mwenyewe, ila anajua kabisa tarehe ya leo hataisahau. Kozi amepiga step moja kwenye maisha yake kwenda nyingine. Wolper bana, siku ya leo amevalishwa pete ya uchumba na mpenzi wake wa muda mrefu, anamzungumzia Rich Mitindo. Leo hii tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Makofi kwao kwanza tafadhali. Ni jambo la heri. Uchumba alafu inakuja ndoa. Hii ni stage ya mwanzo kabisa ya ndoa. Ukiachana na wapenzi kuwa wapenzi, hii ndio stage ambayo inatambulika hata kidini nadhani. Baada ya uchumba basi inakuja ile ndoa, watu wanakuwa ndani ya ndoa, wanaoana. Kuna hizi video ambazo zinamuonyesha Wolper akivishwa pete hiyo ya uchumba na amemwaga machozi kabisa, ameshindwa kuvumilia, machozi ya furaha yakaanza kumtoka. Ni raha iliyoje kuvalishwa pete na mtu ambaye ulikuwa unampenda, kipenzi chako, rafiki yako, mtu ambaye ndio kila kitu kwako. Ni raha iliyoje. Ila ukimvalisha pete mtu ambaye humpendi au ukivishwa pete na mtu ambaye humpendi, unaweza kushangaa mtu anavishwa pete alafu aonyeshe hata kufurahi, kumbe ni alikuwa ampendi huyo mtu, pengine ni sababu ya pesa zake na vitu vingine kama hivyo. Ila Wolper amemwaga mpaka machozi ya furaha baada ya kuvishwa pete na kipenzi cha moyo wake, barafu wa moyo wake, nyonga mkaliaini wake. Tazama hapa.
Jamani, vigelegele, vigelegele.
Jamani, raha sio raha. Naomba niwashauri ndugu zangu, najua kuna kitu kizuri kama kupata chaguo sahihi kwako. Hawa huwa tunawaita ma life partner. Inabidi umtafute life partner wako, usitafute mpenzi, usikomae kutafuta sijui mchumba, usikomae kutafuta mke. Kuna baadhi ya watu wako ndani ya ndoa zao, lakini hizo ndoa zinapumulia mashine, muda wote zinaweza kuvunjika kwa sababu walioa kwa kukurupuka, hawakuwa wanapendana, waliangalia tu kwamba tunaweza kuishi pamoja na vitu vingine kama hivyo, alafu wakaoana. So it's better utafute life partner wako. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time. Ongea neno moja hapa kwenye sehemu ya comments la ongera. Wape neno moja la ongera Wolper pamoja na Rich Mitindo.